Agizo la kutoingia au kutotoka Old Town pia linatekelezwa licha ya malalamishi. Na alikuwa tuungane naye Francis Mtalaki akiwa Mombasa atufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Marufuku ya kutotoka nje hususan wakati huu wa mchana imeanza kutekelezwa katika kaunti hii ya Mombasa. Hapa nilipo ni katika kituo cha basi cha Marikiti, na jinsi ilivyo ni kwamba hakuna matatu, uchukuzi umeweza kuathirika kwa kiasi fulani, na gari unaloliona ni moja au mawili, na hii inatokana na kwamba maafisa wa polisi wameanza kushika doria kutoka upande wa mlango wa Papa kuelekea hadi maeneo ya Makadara. Kote idadi ya maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wako hapa pamoja na wale wa serikali ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha kwamba hakuna kinachoendelea na amri ile imeanza kutekelezwa rasmi. Na hapo awali pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Mombasa ambao walionekana kukerwa kutokana na kile wanachosema kwamba hakuna mikakati kamili ya kuhakikisha kwamba wao wamekaa nyumbani na wamepata chakula au bidhaa muhimu.
Hakuna kazi ingine ambayo tunafanya. Kazi yetu ni hapa markiti. Watu yote hapa wanatafuta maisha hapa. Tunajua kuna ugonjwa, lakini sisi tunajitahidi. Lakini sasa serikali ikitufungia soko wakati wa kazi ambayo tunatafuta mabeni ya watoto, itakuwaje? Tutakula wapi sisi? Tutaenda wapi? Watoto hapa ndio tunalea, hapa ndio tunatafuta riziki, hatuna mahali ya kwenda. Serikali hakuna chochote ametupatia. Sasa atufungie soko, tuende wapi?
Hii si haki. Serikali lazima iangalie haki kwa binadamu. Leo hii sisi vijana hatuna kazi, tunategemea kufanya biashara zetu. Mmetufungia biashara, tutaenda wapi? Ama tukae mtaani tushikie kina mama zetu, wazazi wetu mapanga, tuonekana sisi kama wahuni.
Leo tukikataa kukaa siku 15 kwa nyumba, tusipovumilia itatuletea madhara Mombasa mzima. Tutakuwa na total lockdown ambao utafanya zaidi ya mwezi moja ama miezi mbili, ambapo itakuwa hali itakuwa zaidi ngumu.
Tuna uzoefu wa biashara hii, ndo kitovu cha biashara hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia soko letu la Marikiti ndio linatuletea vyakula. Tunataka ili soko liwe kama essential workers, yani pia kama wao kama wauzaji madawa, mgonjwa atapona vipi na dawa kabla hajakula? Unaona, serikali iangalie, pesa zimetoka nyingi za kusaidia wakaaji wale wamekumbwa na hivi corona na watu wamefanya.
Sasa hii leo tunaanza mambo ni kama haya unavyoyaona, watu wanalalamika. Je, hizo siku 15 tukikaa tutakula nini? Tutafanya nini? Kuna kina mama wagonjwa ndani ya nyumba, kuna watoto wadogo hawajui njaa, hawajui kukaa na njaa. Ushaona?
Upande wa pili wa barabara hii ya Digo Road shughuli zinaonekana kuendelea kwa kama kawaida, lakini kuna baadhi ya wakazi ambao wanaonekana kukwama katika sehemu hii. Hii ni baada ya maafisa wa polisi walipofika tu na kuanza kutekeleza, baadhi yao walionekana kuachwa nje.
Marufuku hatukatai kwa sababu ni agizo la serikali, ni sawa, lakini tatizo ni tutapata wapi kula yetu sisi kama wananchi?
Maoni yangu, naomba maduka yasifungwe, maduka yasifungwe kabisa. Wale pia watu wa maduka wanapata riziki yao.
Mimi ningeomba gavana wetu aanze kudistribute kwa chakula kwa hawa watu wa Old Town, kwa sababu they are vulnerable na sasa hali yao watakuwa kwa hatari zaidi, kwa sababu janga corona itakuwa ni corona, lakini njaa itakuwa zaidi ya corona, kwa sababu utakuta kuangamiza zaidi ya watu 500.
Maafisa wa polisi wamekariri kwamba wataendelea kushika doria katika sehemu hii ili kuhakikisha kwamba marufuku hiyo imeweza kutekelezwa pamoja na kuweza kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.